Yeah.
Bana, hongera, leo kuna kitu kikubwa sana tumekifanya mtaani, lakini pasi na kupepesa macho,
Asa nashukuru na pia naam.
mi sijapenda moment moja yani.
Ipi hiyo, ipi hiyo, ipi hiyo?
Umeniambia off mic, lakini kiukweli kabisa sio sawa.
I love imenikata, imenikata lakini
Sio sawa.
anyway, like kwa sababu yule mtu nimeshampa makavu yake, mimi nafikiri tumsamehe, lakini iko haja ya si tuseme
Yeah, man. Ya kulisema, tuliseme yani hii itakuwa ni kitu kizuri pia.
tuseme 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 tuseme
Itakuwa ni kitu kizuri. Eh bana, wakati King Manyota anaenda kumtembelea Pius pale. Pius kama tulivyosema awali, Pius ni mlemavu, yani ni mlemavu kabisa. Yani unapozungumzia mtu mlemavu ni mlemavu typical.
Yeah.
Yani sio kwamba tu ile kitu ambacho mtu anabahatisha kusema kwamba maybe mkono nini, no.
No.
Pius ana tatizo kubwa yani. Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Sasa inafika hatua unamfuata mtu kiongozi kwa ajili ya kukuongoza kwenda kufanya shughuli, anahisi kwamba ni mtu ambaye unatoa msaada na anahitaji pia pesa kwako, haiwezi kuwa sawa.
Na yeye anahitaji msaada tena, haiwezi kuwa sawa bwana, haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa.
Alafu mtu ni mzima, haiwezi kuwa sawa kabisa yani. Eti hapa bana nitoe na mimi ha
Na kuna na inawezekana kabisa kuna watu wanatumia migongo ya hawa watu wenye uhitaji kujinufaisha kwa maslahi yao. Lakini nafikiri iko haja tena ya kurudi tena kule tukaangalie katika chain ya msaada aliokuwa anaupata unafika sehemu sahihi.
kabisa bana. Jumamosi tena, Jumamosi tena
Iko haja ya kufanya hivyo, iko haja. Huenda kuna watu wanamtumia Pius kupata maslahi yao ya
Yemen. Sasa kama nafikia hatua ni mtu yani anakufuata yani afu ana title ya mwenyekiti eh?
No, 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 hapana, hakuwa mwenyekiti, lakini alikuwa ni kiongozi wa chama.
Ni mtu ni mtu wa chama anakufuata anakwambia kwamba bana, unaona umemtoa huyu bwana.
Ya. Sasa ile
Sio sawa. Hii sio sawa, inatukata ujue, haiwezi kuwa fresh.
point ya msingi sasa ile ni kwamba kama tuna moyo wa kumsaidia mtu, tumsaidie mtu, tusihitaji kupata kwa kutumia mgongo wa mtu. That's it.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, okay. Manyota, leo kuna kitu pia ambacho uko nacho, zawadi kwa Watanzania.
Yeah, niko na kitu zawadi kwa Watanzania, japokuwa ngoma hii kama ililiki fulani kwa sababu tayari mtaani watu wanayo, lakini pia ishafika studio pia, lakini tuseme ni mwendelezo, hatujawahi kuitambulisha rasmi kabisa kwenye brand yako kubwa hii.
Yeah. Okay. Okay.
Nafikiri leo tumepata nafasi basi tuzungumze na Watanzania. Singeli Manyota yako mtaani ni ngoma fulani hivi imekaa nimeenda mtaani kabisa kwa wale wana wa mtaani ambao wengi walikuwa wanatamani Manyota nizungumzie vitu vya kitaa zaidi, lakini pia nimewaonyeshea kwamba naweza nikazungumza vitu vya mtaani lakini nisitukane, sijatukana mule.
Okay.
Nimesema amani na upendo Manyota na idumisha, amani na upendo Manyota na idumisha, mziki wa Singeli Manyota na ibadilisha, tumeacha kutukana na sasa tunaelimisha. Hivyo kwa hiyo tumetumia flavor zile zile, lakini hatujatukana, hatujafanya nini, na nashukuru pia kitaa watu wamepokea, lakini na kutumia kwa leo kwa interview yako leo itakuwa interview kubwa sana, mimi ngoma itaenda zaidi na zaidi, na Mungu akibless tutakuwa na chupa kidogo.
Yeah, man. Okay. Asante kubwa, nzuri, safi, alafu OG. Sijai kuona chupa ya Manyota kwenye mziki wake. Sasa hii kama imekuwa exclusive pia ama?
Ya, iko hivyo, natamani kufanya kitu kikubwa sana ambacho sitaki kufanya kitu kidogo, ndio maana nachelewa sana kufanya video. Nataka nifanye video basi watu wa Ifakara wajivunie kwa King Manyota. Umekaa zako nyumbani, uko na baby baby wako na nini, unashangaa King Manyota nini, ngoma inapigwa mwana wa Ifakara.
Okay.
Inaridhisha sana kuliko kufanya video then ikaishia tu mtaani.
Kizaa sana.
Ya, kwa Mungu akibless itakuwa safi sana.
Kipo kitu ambacho nahitaji kukifahamu Manyota.
Naam.
Manyota alikuwa ni moja kati ya wasanii wa kwanza wa Singeli kutoa album.
Ya.
Vipi process ya kutoa albamu nyingine ya pili ipo au ni aje?
Katika ile albamu wengi walikuwa wanahitaji sana video sana. Walikuwa wanahitaji sana video kuliko audio.
Okay, kuliko audio.
Bwana Manyota ungefanya video, ungefanya video. Kwa hiyo kitu ambacho na kifocus zaidi ni kufanya album ya video, tuwe na video hata 5, then tukaiuza kwa video. Kwa fupi ni akili yangu inanifanya mwaka huu tufanye video hata 5, tufanye album ya video kama wanaofanya wasanii wa gospel na wasanii wengine. Video inaweza hata thamani yake inaweza ikawa kubwa, huwezi kuuza video shilingi 1000, 2000.
Okay. Yeah, man.
Ukiuza shilingi 3000, 4000, at least ukifanya mauzo ma album 1000 au album 100, calculate, nafikiri unaweza kupata kitu cha kutosha.
Okay.
Yeah.
Eh bana, kizaa sana. Fanya kama unawasanua wana mtaani rasmi tukasikilize goma lao.
Bwana, wanangu wa Bunguli Kitengo, wanangu wa Swazi Mafiroso Michenga kule, wanangu wa Chama la Wana, wanangu wa Wasafi Classic pale, wanangu wa Chura Dume, wanangu bwana, hiyo ngoma yenu hiyo, wanaifakara wa Tanzania, ngoma yenu.
Yeah, man.
Mimi sina mengi ya kusema.
Okay.
Tusikilize kazi, tusapotiane. Tunatamani sana mziki wa Ifakara uende Mbele zaidi.
Kizazi. Okay.
Yeah.
Bana, anaitwa King Manyota, mmoja kati ya washikaji ambao wanapendaga kutumia ile saimbo ya sauti ya wanyonge, mnyonge fulani hivi, alafu fresh, lakini tunaishi humo humo.
Ni sauti ya wanyonge.
Wanangu wa mtaa, tuelewane kwenye hiki kisanga kupitia 89.5 The Weekend Extra Flavor. It's your boy Saside aka the baddest presenter Mr Informer. Tunafanya hiki chenye tunafanya kwa upendo mkubwa kabisa, alafu tu ni fresh. Asante kwa Masunzu Mini Supermarket, asante kwa Athman Mobile and Accessories, Arima Sofa brother kabisa, moja kati ya watu ambao wanadili na utengenezaji wa sofa kari hapa Ifakara. Asante pia kwa Mzuri Pedi, ni moja kati ya watu ambao niko nao na nimepiga nao hiki ambacho chenye tumefanya toka tamu ya kitano kamili cha asubuhi mpaka saa hii hapa tunaelekea kusign out. Pia mchongo kutoka chuo cha Edgar Maranta niko nao. Asante kwenye hiki ambacho kinafanyika banao. Safi nzuri tamu 4G tunaishi humu mzee. Mdundo ni huu hapa King Manyota, Singeli Manyota tunaishi.